Wananchi wa Lunyinya hamjambo? Mlembe. Sasa kwa sababu ya wakati sitaongea mengi kwa sababu ndugu zangu wameongea. Mimi nimekuja safari ndefu sana kutoka kule Kisii leo asubuhi, na niwaambie kidogo hadithi, kwa sababu kabla niingie hapa nimetuma wiki iliyopita wataalamu kufanya uchunguzi na utafiti hapa Malava. Nikawauliza waniambie kabla sijakuja hapa, kwa sababu siwezi kufanya safari ndefu namna hii kwa mtu bure kama Ndakwa. Nikawauliza pale, nani atashinda kura Malava, niende kukaa na mtu ambaye atashinda kura. Wakaniambia mtu atashinda kura huko ni Seth Panyako. Ni ukweli waliniambia ama ni uongo? Ni ukweli walisema ama ni uongo? Haya, sababu ya pili nimekuja hapa ni kwa sababu huyu muungwana Panyako tunamjua kwa sababu wakati tulikuwa serikali tulipigana na yeye sana, alitukimbiza sana, akitetea haki ya wafanyakazi katika sekta ya afya. Na nina hakika kwa sababu ninamjua huyu, akichaguliwa atasimamia matakwa ya wafanyakazi wa Kenya, hasa wafanyakazi katika sekta ya afya. Huyu ni kiongozi shupavu wa wafanyakazi na ametumikia wafanyakazi, kwa sababu kuna viongozi wengine wa wafanyakazi ambao wanatumia wafanyakazi. Huyu anatumikia wafanyakazi, hatumii wafanyakazi kupanda kama ngazi. Na kwa sababu hiyo tumekuja hapa sisi wote kwa niaba yangu mimi binafsi, wale viongozi wengine tumeandamana nao na chama chetu cha Jubilee, tumekuja hapa tukiwa katika United Opposition kumuunga mkono huyu Bwana Panyako kwamba awe mjumbe. Na nimeuliza uliza hapa na watu tumetumana hapa watafiti, wakasema huyu ako na over 75% ya kura. Kweli ama uongo? Sasa mtakubali sasa hiyo kura ibiwe? Kazi yetu ni kujiandaa kabisa, kuwa tayari wakati wa kupiga kura, tuhakikishe kwamba huyu ndugu yetu amechaguliwa. Yale mambo ambayo tumeona yanafanyika hapa hata leo asubuhi, hiyo mambo ya kutumia polisi na wale wengine, tunataka kueleza serikali, this is primitive. Sisi tumeamua tutakuwa demokrasia. Kama wewe umekataliwa na wananchi, sasa wewe enda pole pole, wacha sisi tuongee na wale ambao wanataka kuwa viongozi na wale wananchi wawe viongozi, ama namna gani? Mnataka kupigwa kwa sababu ya kura? Hapana, kura lazima iwe wakati wa amani. Tupige kura kwa amani na tumchague huyu Bwana Panyako kuwa mjumbe wenu. Ninawaomba tafadhali, wananchi wa Malava, msituaibishe, mukae pamoja na sisi, kwa sababu Kenya yote iko pande hii ya kusema kwamba hatujatosheka na uongozi huu na tunataka mabadiliko. Nyinyi mnataka mabadiliko? Harambee! Harambee! Eti mmesema namna gani? Asanteni sana.
Wapi makofi ya Fred Matiang'i? Vile vile tunataka tusalimie, kuna mtu ana salamu anataka kuwapatia. Mko tayari? Anataka kuongea na nyinyi kwa simu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hello, Excellency. Hello. Yes, Excellency, tuko Malava na wananchi wanakusikia.
Malava oye! Watu wa Malava mjambo? Mulembe, mulembe bosi, muko salama Malava? Pole, nilikuwa nimefika nikuje, lakini nikachelewa hapa mbele, lakini naambiwa viongozi wote wamejaa hapo, na mimi nauliza nyinyi mchukue nafasi hii kufunga hoteli ya Kasongo na Farouk sasa. Ifungwe isifungwe?
Ifungwe.
Mimi naomba Waluhya mtafute heshima ya jamii yenu kati ya Eugene Wamalwa, George Natembeya na Malala na Kasongo na Farouk. Mtasikiza viongozi wenu ama mtasikiza Kasongo na Farouk?
Kwa hivyo tunaomba nyinyi mshinde hiyo kiti, na sisi tutashinda pande hii, tupande ushindi, ndio tuseme Ruto ni one term. Hapo Malava mnasemaje? Malava ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, Zakayo, wewe mwizi, Kasongo aende asiende, Panyako aingie asiingie, apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe, Panyako anatosha atoshi. Hi cousins, hi cousins, hi makuzo. Nyinyi ni makuzo wetu, mnyoroshe huko na sisi tunyoroshe mbele, tutakutana mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki sana makuzo wangu.
Haya, asante sana. Sasa tunataka tusikize Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mnajua chama yake inaitwa aje? Wiper, si ndio? Tukisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper! Wiper!